Pata hela nyingi kuliko kile ambacho unaenda kuajiriwa. Tufanye kwa mfano, mimi nishai kuajiriwa na mshahara wangu nilikuwa napokea 450,000.
Mhm. Ndio.
Kama nafanya biashara alafu saa ingine hata in 3 weeks, in 2 weeks una uwezo wa kuraise hiyo, ni bora ukajiajiri mwenyewe. Alafu kingine ambacho kinifanya pia nikajifanya nijiajiri mwenyewe, ajira zimekuwa ni ngumu. Na twende mbele turudi nyuma, si kwa Tanzania, maanake watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba serikali haitoi ajira, serikali sijui inabania ajira. Hiyo kitu ni uongo kwa dunia nzima, yani watu wasio wavivu wa kufuatilia vitu kwa dunia nzima, tatizo la unemployment halijawahi kutatuliwa. Kwa hiyo kama una uwezo wa kujiajiri mwenyewe, yani wewe pia unaweza uka create employment kwa watu wengine. Kwa mfano mimi ninachokifanya, kuna watu ambao ni mawakala na nimeikuta nawapa watu wengine ajira na wanafanya na wanaenda vizuri.
Ndio.
Yaani kikubwa unapofanya kuwasaidia wengine kwamba unawasaidia kupata na wao ajira, kitu cha kufanya, usimuumize, fanya kwamba mtu na yeye anaweza kupata na akafurahia kile ambacho anakifanya.
Kwa hapo tayari ushaajiri baadhi ya watu na wanafanya kazi vizuri
Wanafanya kazi vizuri na wanafurahia.
tu. Na we hapo bado hutegemei ajira, mbali unajitegemea wewe mwenyewe.
Sitegemei ajira yoyote.
Na katika kazi ya kujitegemea, mean palipo mafanikio, changamoto hapakosekani.
Hapo kwa na changamoto.
Changamoto gani hasa unakutana nazo katika kazi ya kujiajiri wewe kama wewe?
Hasa niseme kwa kitu ambacho nakifanya mimi, watu wengi tumekuwa tunadhani, Watanzania wengi tunaamini kwamba vitu vya asili havisaidii, kwa sababu tunaona wengi wanataka kuwa weupe.
Ndio. Mhm.
Mtu anakuambia anataka kung'aa na anaamini kwamba vitu ambavyo vinatengenezwa sio vya asili, yani kwamba ndo vinafanya mtu vinamng'arisha, lakini wanasahau urembo sio rangi, urembo ni ngozi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ukiwa una ngozi nzuri, hata unavyoitafuta ile rangi inakuwa inavutia, kwa sababu unakuta mtu mwingine anatumia hivi vipodozi vikali anajichubua, na wengi unakuta ngozi inakuwa inajivuta.
Mhm. Mhm.
Kwanza unazeeka kabla ya muda wako.
Ndio.
Pili, unajikuta kwamba unajitafutia matatizo. Ndio maana sasa hivi kumekuwa kuna makansa mengi, kansa za ngozi ni kutokana na vitu ambavyo tunavitumia.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni changamoto mpaka ukae umwelezee mtu, yani aelewe kwamba hivi vitu vya asili kwamba vinang'arisha, vinatengeneza na ngozi, vinakupa muonekano ule unaokuwa unautaka, ni ngumu. Kitu cha pili, wote tunajua kwamba bidhaa ikiwa mpya mpaka uingize sokoni iweze kubalika inakuwa ni changamoto kwa kweli.
Mhm. Ndio. Changamoto inakuja vipi? Au kwa vile watu hawaijui, afu hawajui matumizi vizuri au uelewa vitu vya asili.
Watu hawaijui vitu vya asili.